Dadadeki na picha linaanza hapo. Simba akiwa bingwa msimu huu nikamatwe nitandikwe viboko.
Simba
Simba akiwa bingwa msimu huu wa NBC nikamatwe nitandikwe viboko. Mtaniambia mtabidi kwanza waniambie Simba amekuwaje bingwa kwenye ligi hii?
Watu watakuchapa kweli.
Ah, wewe hata ningeweka ahadi kubwa wanavyofikiria Simba hawezi kutimiza hata siku hii.
Weka nyingine.
Umenielewa? Na hapa hata ndevu zangu za thamani waje wanyoe Simba akiwa bingwa msimu huu wa NBC.
Na wewe watu wanashika nguo
Hawezi. Wewe watu wanadaiwa mishahara, wanadai mishahara miezi minne. Wana madeni kwa Mama Mange, wana madeni Sheli. Hiyo nguvu ya kucheza inatoka wapi?
ya
Unaambiwa kabisa mwanaume ukikosa faranga, ukikosa furusi, umenielewa? Hata kwa mke wako nyumbani unamuona tu nani kama mume mwenzio. Haya unapambana, haya jiulize. Mwenzio anaingia uwanjani anadai anadeni kwa Mama Mange.
nguvu ya ubingwa ipo.
Hiyo nguvu ya kupambania ushindi inatoka wapi?
Nguvu ya kunyanyua kikwapa
Ngoja nakuuliza inatoka wapi?
hapo hapo.
Eh?
Atakuwa wamefunga.
Wapi?
Watafunga.
Eh?
Watafunga.
Anamfunga nani? Angalia katika mechi tano alizobaki nazo. Anamfunga nani?
Yeyote atakayekuja.
UP.
Yeyote.
Umenielewa? UP. Tarehe 13, tarehe 14 na mchezo. Umenielewa? Tarehe 17 na mchezo. Alafu wana madeni kibao. Si wanaenda kufungwa. Wanaenda kufungwa.
Naenda kufunga.
Na tena vizuri mchana kweupe. Hakuna cha kwenda kushoto wala kulia. Hakuna cha kusema Simba labda wale nani labda kocha sio ameshinda. Yaani ni tatizo la wachezaji. Umenielewa? Leo huwezi, ndio maana nakwambia hivi sasa hivi inawezekana hii international break ilivyokuwa imetokea. Kuna baadhi ya wachezaji inawezekana wameenda kufanya vibarua vya kulima. Wapate hela wakafanya nini?
Lakini Uchebe, hilo jambo watu wengi wanalikataa kwa sababu haiwezekani mishahara haijatolewa wakati Irizar imeshushwa juzi tu hapa. Ghafla ghafla mishahara isitoke. Pesa za Irizar zimetoka wapi kama mishahara ndio hivyo?
Kwa taarifa nilizozipata, umenielewa? Kwa taarifa nilizozipata za ndani, inaonekana yule mzabuni wao wa lile basi wanalodai ni Irizar, sawa? Japo wote tunajua Irizar wanayo Azam. Umenielewa? Irizar wanayo Azam. Lakini Simba wanasadikika kuna mwamba mmoja huko nje wameenda wamemkopa. Umenielewa? Ndani ya miaka 5 hilo gari litakuwa limefanyaje? Limelipwa. That's why alipewa, amekopa gari used.
Nalikopa.
Alikopa. Sasa kilichofanyika baada ya kukopa lile gari used kule nje, lilikuwa linahitaji service. Kwa hiyo mishahara ya miezi 4 ya wachezaji wa Simba ndio limeenda kufanya service ya gari. Umenielewa? Kwa hiyo kule nje gari wamelikopa. Umenielewa? Na wamekopa gari used, limefika hapa linahitaji service na mishahara ya wachezaji wa Simba ndio limeenda kufanya service.
Wao ndio kuniambia mishahara ya Simba imetumika kufanyika service kwa gari ya Irizar.
Yes, ndio maana ilipofika ikapitiliza garage.
Kwa mishahara ya Simba.
Mishahara ya wachezaji wa Simba. Watu wanadai wao kama Mama Mangi miezi 4 hajalipwa na Mama Mangi anataka kuwadhalilisha.
Mishahara ipo kwenye
Mishahara imeenda kurekebisha Irizar wanasema, na Irizar yenyewe bado haijafika kwenye ubora. Kama ikijitahidi usajili inaweza kawa namba B.
Acha bwana.
Ila usajili wake uhalisia kama wakifuata ule utaratibu kwamba bwana tusibumbe mambo, ni usajili wa namba A.
Wewe hilo jambo umelipata wapi kusema kwamba mishahara ya wachezaji wa Simba ama wale wafanyakazi wa Simba kwamba imetengenezewa Irizar? Wewe umepatia
Kwani aliyesema juzi kwamba kuna watu wanaomba hela ili wawe wanacheza mechi ni nani?
nani?
Aliyesema ni nani?
Nani?
Wewe hujaona?
Mediali au nani?
Ah, watajua wao.
Nani?
Yaani wanaanza kutoa siri.
Mwenyewe.
Sasa kama mmeweza kutoa hiyo siri ya kwamba walikuwa wanaombwa hela ili kuna watu wanasema wanaweza kucheza mechi. Umenielewa? Na bado hao waliokuwa naomba hela wanawaambia chezeni, baadaye tunawapa hela afu wanaingia mitini. Sasa unashindwaje kupata habari za kwamba Irizar kule imekopwa ni used na imekuja hapa ikaenda garage kwa kupitia mishahara ya wachezaji wa Simba.
Irizar imekopwa.
Imekopwa kule, imepeleka kutengenezea gari.
Mishahara Simba inatoka kucheza.
Umenielewa? Gari limekuja bovu linahitaji service. Hela wangeitoa wapi?
Kwa Uchebe.
Eh?
Kwa Uchebe.
Labda angekuja kwangu mimi ningeweza kuwakopesha kwa sababu Uchebe Pub inafanya vizuri kuliko Simba. Umenielewa? Wangekuja kwangu mimi ningeweza kuangalia kwamba okay fine, mnahitaji kiasi gani, mauzo tu ya mwezi mmoja ingesaidia kufanyia service. Umenielewa? Ila kwa kuwa Wako choka mbaya, wanaona aibu kunifuata mimi Uchebe Yanga, wakaona sasa bwana tufyeke tu hela za mishahara na posho tufanyie service. Umenielewa? We gari linakuja linafika tu linamwaga oil chafu nyeusi. Yaani hata gari lilotumika Dar es Salaam daladala iliyofanya ruti mwaka mzima oil haifikii uchafu huo. Gari lina kutu.
Kwani Jayrutty mwenyewe akuona kwamba kuna mishahara atakuwa itoke mpaka nilete Irizar?
Wali kwanza ndio maana nimekwambia amekopa kule gari la watu.
Sasa kwa nini
Umenielewa? Kule amekopa gari ambalo ni used ili waonekane kuibrand Simba ionekane timu kubwa yenye gari kubwa. Umenielewa?
ndio?
Inamiliki gari lenye thamani, sio? Lakini baada ya kufika hapa gari linahitaji service. Umenielewa? Yeye hana hela, yuko tee, anawaza deni la Irizar kule used. Umenielewa? Nini kifanyike? Kushauriana na bodi, bodi ikatoa wazo, bwana tusihangaike, tunakata, mbona hatuna uhakika wa kuwa mabingwa msimu huu, kwa nini tusichukue mshahara na posho za wachezaji tukafanyia service? Umenielewa? Ndio reason ya kwamba wanadaiwa mishahara miezi minne, yani wanadaiwa kote kote. Sasa wachezaji wanadai na mwenye gari kule anadai, na makubaliano na hisi kama sijakosea niliambiwa kwamba kuanzia mwezi ujao inatakiwa waanze kuingiza hela. Sasa jiuliza, wachezaji watalipwa kweli? Ndio kipengele kinaanzia hapo. Mmemwona shushushu mwingine huyo hapa ananipigia, jasusi huyo ananipigia huyo, anataka kunipa hizo hizo habari.
Napiga simu. Nataka nini? Kwamba
Oh, mimi na habari nyingi kutoka Simba pale za kutosha.
za kutosha.
Umenielewa? Hawa jamaa ni wajanja wajanja tu. Sasa hivi Simba imebaki story.
Ni story hapo.
Umenielewa? Yaani Simba anadaiwa kuliko unavyokiona, yaani kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Simba anadaiwa vibaya mno.
Lakini kuna yale maneno ya ambayo yanasemekana kwamba bila kudaiwa binadamu huwezi kukamilika.
Kuna madeni mengine yanakwepeka kabisa na kuna madeni mengine sio lazima uingie. Ila Simba kwa kutaka kujitutumua waonekane kwenye ushindani. Yaani wanataka, yaani leo Simba inajitutumua eti kwenye magari. Kweli? Umenielewa? Kwa hiyo shida ndio kinachowatesa wao ndio hicho.
Simba kama Simba. Simba kwanza ina vipaji vikubwa na Simba ni kama wachezaji ambao kimataifa.
Kwa hiyo ndio maana unakuta wanafika sehemu wanahangaika, wanataka kujitutumua.
Wewe ni Yanga, lakini Simba Sports ni watoto mjini. Na hapo Simba wewe uweze kuzungumzia Simba wewe.
Ndio wale wale.
Simba iko mjini.
Itawavuruga, inavuruga.
Hapo Simba wewe ukiwa ni kama unajua, lakini Simba Sports Club
Tedi naua watoto kwa pressure.
Kwa pressure.
watoto mjini. Hiyo ndio Simba Sports Club watoto
Kwa staili hiyo.
Wewe huwezi kujitolea kwenda kulipa hizo bili za mchele.
mjini. Unaweza kumsaidia nani ndani ya Simba Sports Club?
Waje.
Hiyo ni Simba
Waje.
Huwezi kujitolea.
Sports Club. Yaani wewe ni Simba, huyo GSM, hiyo GSM sisi hakuna uelewa.
Waje. Waje hadharani, mimi nawasaidia. Umenielewa? Mimi nawasaidia, hakuna shida.
Ikubali Simba Sports Club.
Kipengele hicho kidogo sana kwangu.
Ni sehemu gani ambayo ulimuona mchezaji kaenda kukopa sasa?
Kwa mama mangu.
Muulize, kaenda Morogoro, kaenda Songea,
Umenielewa?
Kukopa mchele.
Kukopa mchele.
kaenda Morogoro. Nikuche mimi.
Wanadaiwa hadi michele ya kula.
Wewe ulimuona nani wa kwanza?
Hapa mimi hata nyumbani sijawahi kopa.
Mchezaji gani ambaye ulimuona kakopa?
Sasa kumbe
Wewe unataka mpaka niseme siri yangu?
mchezaji mkubwa ambaye mimi
Siriani.
Unataka niseme mpaka nani hapa?
namjua sawa katika Simba Sports.
Kesho ashindwe nani kuniambia? Kunipa habari zote za kina.
Wewe mtaje mwalimu.
Mimi hivyo vitu vingine natunza. Mwanaume lazima awe na kifua. Ndio maana nimevitunza hivyo vitu.
Hapa tuna Ali Mustafa Bade Singida, Ali Mustafa Bade
Simba walipe mishahara wachezaji, wakalipe madeni kwa mama Mangi.
Nataka uniambie sasa kuna mchezaji gani ambao mpaka unasema kwamba alikopa basi kwa Mangi, si ni mchezaji gani ambao ulimuona wewe?
Singida. Hapa tuna wewe nambari nzuri,
Kiingereza nakijua fresh.
Nakijua.
Nikuonyeshe usome hapa.
sio kusoma
Nipe nisome.
Ngoja kwanza.
akaandika magazeti.
Nikuonyeshe, ngoja kwanza.
Mwalimu
Dosa anapiga simu.
Wewe, yani watu wanataka taarifa kutoka kwangu hapa. Vipi, kuna jipya gani hapa mwanangu?
wewe, taja yote ndani ya Simba Sports Club.
Ngoja nikuonyeshe hapa.
Hii ni iPhone 7
Umenielewa?
Hapo kuna Hussein Mwalimu
Baba, mimi na sasa kama hizi hapa zinashindwa, ngoja kwanza.
17. Kwani ubunge na uona?
bwana, na sio
Hizi tu hizi mbili mwanangu. Umenisikia? Ile gari la Simba nanunua asubuhi mapema sana.
bwana, karibu Simba Sports Club.
Asubuhi kabisa. Au achana nao, wameshavurugwa hao.
Washafurugwa.
Hawana akili hao na wewe. Toka lini wakamiliki akili? Watu wa Simba toka lini wakamiliki akili?
Inoma.
Ah, we na wewe wana matatizo na wewe. Jazz na wasumbua sumbua huko.
Tupe.
Wanatengeneza vipropaganda huko.
Kwanza hiyo Kiingereza kinasemaje?
Haya.
Inasemaje?
Ngoja nikusomea hapa moja mchezaji. Umenielewa? My brother Uchebe, please over please. I beg you help to push this agenda online through social media by make sure that when you spoke Au niachane nao, watamgundua ni nani? Au naonaje? Naona watamgundua.
Watamgundua.
Atamgundua hichi kitu.
Inamaanisha nini hiyo?
Wanaomba kwamba tupushi hii ajenda mtandaoni kupitia vyombo vya habari ili viongozi wa Simba waweze kuona na waweze kushughulikia changamoto zao kwa wakati.
Mishahara itoke.
Mishahara itoke. So mimi nachoomba tu, taarifa tumewafikishia wachezaji wenu wanadaiwa hadi michele kwa Mama Mangi. Nendeni mkalipe mishahara na posho zao, hao watoto waache kudaiwa. Kama wao wanadaiwa, wako hapa Bongo, familia zao zilizopo huko nje, maisha yanaishije? Yanaendaje? Kwao wakapambane, waachane na kujitutumua masuala magari. Sio level zenu sasa hivi za kupambania magari. Level za kupambania magari timu kubwa ni ushamba. Umenielewa?
Sawa sawa.
Wangekuwa wanaleta ile Irizar, wana uhakika wa kubeba ubingwa, tungesema labda wamebana matumizi ya kukodi gari. Lakini unaleta gari alafu una uhakika kuwa bingwa, si mzigo ndani ya klabu?
Ni mzigo. Ni mzigo.
Kwa nini walete mzigo ndani ya klabu? Ile gari litafanya shughuli gani? Azam ameleta toka 2021. Hana ubingwa wowote ndani ya ligi kuu. Hajawahi beba ubingwa wa aina yoyote. Ile gari limewasaidia nini? Sasa hivi wanataka kuuza iwe daladala ya Kariakoo, Tandika, sijui na wapi huko.
Wanataka kuuza.
Wanataka kuuza Azam. Umenielewa? Za ndani ndio mimi nakupa. Mimi sina watu na wanaonipa taarifa na mapapeti wengi. Umenielewa? Sasa wao sasa hivi wanataka waseme eti brand new, brand new kwa nani? Azam ndo wa kwanza kutuletea hapa. Na sasa hivi ameshaitumia, ameichoka, anatafuta gari nyingine, umenielewa, ambayo inaweza kawasaidia labda Azam kuonekana kwenye wao kwenye upitch wameiachia Yanga. Umenielewa? Kwenye competition ya magari wao ndo wako huko. Umenielewa? Azam ni mfanyabiashara. Umenielewa? Azam ni mfanya biashara, lazima promote vitu viende. Kwa hiyo yeye ameshajiweka huko, lakini Simba ana promote nini? Ubingwa hajaibeba msimu minne mfululizo. Huu msimu wa tano mfululizo anaenda. Umenielewa? Analeta gari jipya linasaidia nini?
Sawa sawa.
Gari lenyewe amelikopa huko nje, anadaiwa madeni. Gari hilo hilo limekuja kusababisha wachezaji kutokulipwa mishahara. Si matatizo mengine. Kwa hiyo wakae chini wajitafakari, waone namna ya kujenga klabu yao kuliko huko wanakoingia kuanza kuleta vitu ambavyo havina msingi kabisa.
Sawa sawa. Sasa bwana, kutokea maeneo ya airport nipo katika duka la Bishop Wakala. Ni sehemu maarufu sana ya kutolea pesa wale washukaji kwenye ndege, wanataka kwenda ndege kama vibunda hawana vya kutoa mfukoni, unaweza kuja kutoa hapa Bishop Wakala. Uchebe, la kumalizia la mwisho.